Soma mtu wa Mungu, usisome kwa maiki. Amen. Inasemaje?
Anasema ya kwamba mstari wa pili, mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa.
Ehe. Mwimbieni nini? Sifa. Bwana anahitaji kusifiwa. Bwana anahitaji kuimbiwa. Bwana anahitaji kutukuzwa, hata kama uko kwenye majaribu ya aina gani, hata kama wachawi na waganga wamekufunga, hata kama mitego ya kishetani imekunasa, wewe ingia kuu kwenye chumba chako cha ndani, anza kusema, ewe Bwana umetukuka, wewe Bwana ni mzuri, ninakupenda Bwana, ulinijua tokea zamani, au kuniona mimi ni mfupi ukanidharau. Uliniheshimisha katikati ya adui zangu, ninakusifu na kutukuza wewe. Mungu ni ngao yangu na kinga yangu, hakuna kama wewe duniani. Unaendelea kumtukuza Bwana, mbingu nakwambia haiwezi kunyamaza, itaanza kuuliza. Mungu akiwa mbinguni anaanza kuuliza, ule ni nani aliyoko duniani? Anaanza kunisifu, anaanza kunitukuza, anaanza kuniabudu. Ni nani aliyoko duniani? Mbingu nakwambia haiwezi kunyamaza. Sijaona watu ambao tuko wote vizuri. Biblia inasema pigeni vigelegele. Ukiona ni pointi yako, shangilia na piga vigelegele. Ukiweza kupiga miruzi unapiga miruzi. Wewe mshangilie Bwana tu. Mbingu imeweka masikio yake mahali hapa, inasubiria ushangilie na yenyewe itende. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, watu wengi tunashindwa kupokea kwa maombi ya malalamiko. Amen. Kwa maombi ya malalamiko unamkuta Mkristo kabisa ameokoka, anaanza baba umeniacha, baba umeniacha mimi nimekuwa kama yatima, mimi Bwana ni mtu ambaye nisiyefaa. Nani amekwambia? Amen. Biblia inasema na tufanye mtu kwa sura yetu. Kwa sura ya Mungu wewe upo, kwa sura ya Mungu wewe unaishi, kwa sura ya Mungu wewe unatembea. Wewe ni mfano wa Mungu, wewe sio yatima. Wewe ni mfano wa Mungu. Sema haleluya, amen. Wewe mshangilie Bwana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakokwenda ni kuzuri sana. Mimi ndio nakwambia, na ndio maana ikifika asubuhi mahali hapa tunasema Baba wewe ni mzuri Bwana, umetukuka wewe, unatupenda Bwana. Angalia umetuheshimisha Mungu. Angalia Bwana, wewe ni ndiye uliyeketi kwenye kiti chako cha enzi, hakuna kama wewe duniani. Acha tusifu ukuu wako, acha tusifu Mungu wako duniani. Mkiangalia Bwana, hata Marekani hakuna, Uarabuni hakuna, hata Afrika hakuna. Wewe ni mzuri Bwana, uliipenda dunia kabla ya misingi ya wewe kuwepo. Wewe ndio ulikuwa mwanzo na ndio upo sasa na utakuwa mwishoni. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, unajua maisha yangu, unajua ninakokwenda, unajua nilikotoka. Ni wewe Bwana. Unaanza kumsifu Bwana, naye Mungu aliyoko mbinguni anatikisa kichwa, anasema hawa ni wanangu, wako duniani, saizi wako barabara kwenda VETA, wanamtukuza Bwana, wanamshangilia Bwana. Mbingu inafunguka kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie Bwana sasa. Kama una amani ya Bwana, mshangilie Bwana. Amen. Tufanye tukio moja. Hebu hapo hapo ulipokaa kwenye kiti chako cha enzi, kiti chako cha mamlaka, kwa maana imeandikwa sisi ni watawala duniani. Amen. Mtawala halalamiki, waga anatoa kama sheria, anaamuru na inatokea katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtawala halilii. Leo tukianza kumuona rais wetu analia, tunasema balaa imeingia duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tukianza kuona waziri mkuu analia, tunasema tayari hii ni balaa. Lakini mtawala anakuambia, mtu wa Mungu hawezi kulialia ovyo. Mtawala anatoa amri. Amen. Sasa kaa kama mfalme, anza sasa kuanza kumshukuru Mungu hapo ulipo, ijapo unapitia tabu, tatizo gumu, sema Mungu, huu ugonjwa nilionao ni wewe umeujua tokea zamani. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya ugonjwa ulionipa. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya hivi nilivyo. Ninakushukuru Bwana kwa hii hali ulionipa. Umeijua wewe, ni wewe Mungu umepanga itokee kwangu. Ninasema asante Jehova. Hebu twende wote sasa tumshukuru Mungu, asiwepo hata mmoja kunyamaza. Hebu mshukuru Mungu.
Shangarotomasaka, acha tukuadhimishe Bwana, acha tukuinue Bwana,